Happy, I'm really happy. Mimba tunayo hatuna, hatuna au kinyinyi. Huku interview ya Sandra nilikuwa nimeshatoka. Nilikuwa nimeshatoka. Baby alikuwa ameniambia niende nipumzike. Siku hizi nachoka choka. Siku hizi nachoka choka haraka. Continue to shine. Thank you, darling. Siku hizi nachokanga haraka. So yes, interview ya Sandra baby alikuwa amenirelease niende nilale. Siku hizi nachoka choka. Mniombe bwana. Hebu mtumeni gift. Nyinyi ni wambea. Nyinyi ni wambea. Nyinyi ni wambea. Hata mashavu imeanza kunona surely. Shida yenu ni wambea. Tumeni hizo magift zikuja bwana. Nancy, thank you for the gift. Mnanifurahisha hii asubuhi na magift. Thank you, Nancy. Ukoje? Niko good. We, tena simuona tulikuwa kwa TV47. Tulikuwa tena kwa TV47 hiyo mambo ya sanitary towel. Your girl Toto is shining. Tulikuwa TV47. Thank you mami, be blessed. Tulikuwa TV47 jana, walitupost nikiwa Dandora nikipeana sanitary towel. Thank you Nancy. We, I'm proud of you. Thank you. Salimia Obbina sana. Naenda kukuwa na yeye kitu after 10 minutes. Takuwa na yeye. Baby. Lakini mbona wewe mnajua hata mtu anaweza fikiri nime bleach. Mbona uso wangu imemioka hivi?
Hello, hello guys, it's a girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama kawaida lazima umbea tuwaletee. Maanake sisi ni wapenda umbea jamani. Guys mazee, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele pale chini. Finya kengele hapo. So guys, acheni niwaambie. Wambea. Yaani mi Fay nilikuwa napenda Obbina. Unajua, acheni by the way niwaambie. Obbina by the way huwa ananibamba na ile kicheko yake. Lakini nimeona kitu mahali. Kumbe Obbina wana date na Dem wa Facebook. Ni ukweli kumbe wana date. Alafu kitu nimeona sahi, Obbina nini Dem wa Facebook sahi ako na ball. Congratulations Dem wa Facebook na Obbina. Hey, watu wangu. Kumbe mambo ni chini ya maji. Yaani watu washatoka soko wakapata mimba. By the way, Dem wa Facebook ni best yangu. But mi nataka tu kumwambia congratulations. Yani nilikuwa tu nishaanza kukufia Obbina, lakini niliona nitaharibu relationship ya best yangu, unaona? Nikaacha. Vile niliona nitaharibu, mimi Fay nilijikata. So sahii ndio nimeona Dem wa Facebook amesema ako na mimba. Eish. Yaani watu huku ni kutoka soko tukiwa soko. Mi bado sijatoka soko. Sasa sijui nani atanitoa soko. Nilipenda Mulamwah, Mulamwah akapata wake. Nikapenda Obbina, Obbina akapata wake. Sijui nani atanitoa soko jameni. Si mnitoe soko. Unajua siku hizi form ni kujitetea. Ukiwa dem usikae hapo eti uko single unangoja tu utafutwe. Watafute. Kwanza kuna kitu nilijua. Unaona ukishawatafuta, Ukimtafuta yule mwanaume jameni, anakupenda na roho moja. Anakupenda na roho moja. Alafu ni anakuanga ameweka kwa roho yake, juu wewe ndio ulimtafuta, ako sure 100% unampenda. So unaona vile demu wa Facebook huu nini, huu utafuta mtu. Saa mambo iko hivyo. Alitafuta Obbina, wakaanza show, kumbe mambo itakuwa ndani hivyo. Na tumeona wambea, tumeona jana alimcall, Akaongea na mtoto wake, akaongea na yule msichana wa Obinna. Sijui yako kasichana kanaitwa nani. Aliongea na ako kademu, demu wa Facebook. Then Obinna alikuwa kwa hoteli. Akamuuliza, babe, babe kwani uko wapi? Obinna akamwambia niko kwa hoteli. Akamwambia nataka nione uko na nani hapo kwa hoteli. We mapenzi wewe. Aki mapenzi, yaani kumbe mapenzi hukuwa tamu. Ukipata tu mtu anakupenda, mapenzi inakuwa tamu. Obinna akamwambia niko peke yangu, akamuonyesha around, akapata ako peke yake. Na time alikuwa sijui ni Kisii. He, demu wa Facebook aliona nani? Aliona demu mwingine hapo, alienda akaomba Obinna namba. Sema demu wa Facebook kasirika. Enyewe mtu akipata mapenzi ni tamu jameni, mi nawaambia tafuteni watu wanawapenda. Tafuteni watu wanawapenda. Demu wa Facebook huyo dem vile aliomba Obinna namba eti unaweza nisaidia namba yako. Demu wa Facebook alichukua simu ya huyo dem akarushanisha huko chini. Ye mwenyewe ndiye amesema hii mambo. Ndio hii video.
Nimwambie nimepata mzungu atakasirika. So unaona nilipasua simu ya dem. Wacha niwaambie kweli, hata kama ni utafeel aje, dem tu huko Kisii anapewa Obinna na simu. Ati aweke namba. Mimi nikachukua simu nikapiga kwa gari. Simu yenyewe sijui kalitokana cover. Anakuja aje anapewa Obinna na tumekana Obinna mbele ya Range Rover tunapiga story, hiyo demu anakuja, "Obinna, may I have your number?" Tuliangalia hiyo demu na bombastic side eye. Ni vile tu alikuwa analetea hivyo Obinna, Obinna kuenda amshe mkono, hiyo simu ilikuwa chini. Alikuwa chini. Hata kama wewe ni mimi ungekubali demu mwingine apeane namba? Ungekubali? Mniambieni tu kweli, najua nilifanya vibaya, but ungekubali demu mwingine achukue namba? Hey? Huyu mambo darling, Tudia, how are you feeling? Huyo demu after nimetupa simu yake chini. Aliambia tu Obinna, "Obinna, bye bye." Obinna alinitania na macho ingine, nikamwambia anakupea aje namba mbele yangu? Si angekupea nyuma ya tent. Usikuwe na feeling na mdate. Wewe mimi ndio najua everything. Wewe hujui. Wewe haujui. Wewe haujui. Mtu ameniambia usikuwe na feeling na mdate. Mimi ndio najua mambo yangu na Obinna. I know. Mimi ndio najua mambo yetu na Obinna. Nikiwa na feelings mimi ndio najua why. Elvin, thank you. Mimi ndio najua mbona niko na feelings why. Mbona nilitupa simu chini? Mimi ndio wenyewe najua mambo yetu wawili kujua ni ngumu. Si amesema nataka kureveal dem mwenye amependa kwa my woman. Anataka kutuonesha dem mwenye amependa.
So guys, mmeona tu hiyo video vile iko. Yaani watu wanatoka tu soko. Mademu wanajitafutia wanatoka soko. Ukijitafutia unatoka soko. Wewe endelea tu kukaa hapo ukisema sitaki mwanaume, oh siwezi tafuta mwanaume. Wewe utaendelea kuozea hapo. Mimi sasa niko single, kuna mwenye anatafuta. Hivi karibuni nitawaonyesha mtu mwenye anatafuta. Na najua nitatoka soko. Si nimetafuta Obinna. Obinna nikapata ni wako na demu wa Facebook. Mulamwah. Mulamwah alienda na Ruth K. So saa hii Fay tu ako soko. Watu nowadays ni kutafutana. Unatafuta unatolewa soko. Singoja hapo, ukiendelea kungoja hapo mazee, utaozea soko. Mi nataka kuambia congratulations. Wanafanya kazi poa. By the way, Obinna anafanya kazi mzuri sana wakiwa na demu wa Facebook. Obinna amesaidia huyu demu, amemuinua sana, amemshika mkono, like wameshikana mkono sana, wameinuana. Unajua kupata beshte yani mtrue kama hao ni ngumu sana. Nowadays mabeshte wanatumiana. Kama vile mliona mimi nilitumiwa last year.
Badala mtu akuinue, akona tu roho ya kukuregesha nyuma. Unaona? Hey, Obinna amefanya kazi mzuri sana kwa sababu ameinua huyo demu. Watu wengi sana hutumika kwa hii industry. Si mimi peke yangu nimetumika. Wengi. Hata yeye amekuwa tu akitumika. Amekuwa akitumika. But akapata Obinna. Obinna akakuwa true friend, unaona? So time ya mtu ikifika tu imefika. Mtu anakutumia akidhani Mungu haezi kukuinua, lakini Mungu anakufungulia milango. Usiwahi tumia mtu mazee. Usiwahi jaribu kutumia mtu eti juu unataka, like unamuona ajui, unamuona akiwa mjinga. Muonyeshe. Si unaona vile demu nini Obinna wameinuana na Dem wa Facebook. Watu wangu, kuweni tu na hiyo roho. Saidia mtu, Mungu atakusaidia. So unaona vile saa hiyo Obinna, yani views wanapata kupata, unaona? Mungu tu amewainua tu juu hao wasee wako na roho safi, wako tu fiti. Unaona? Mi bedhe mi nawapenda, nawapenda tu bure, nawapenda. Obinna aendelee kukua na hiyo roho. Juu kaa si yeye mazee, ingekuwa bad. Ingekuwa bad. Wasee hapa nje wanatumia wengine sana. Ukiona mtu ako na talent, unamtumia. Kama mi vile last year nimetumiwa juu mi najua kuact. Eh? Juu mi ni actress. Msee anakutumia kama tissue, surely. Yaani unadhani Mungu haezi inua huyu msee. So leo ni mimi, kesho ni wewe. Hiyo akili yako dogo, Mungu anaweza kufanyia kitu yenye hutawahi sahau. Unaona? So mi nataka kuambia watu wenye mnapendanga kutumia watu, acheni kutumia watu tafadhali, nawaomba. Mtu si mjinga, ni vile mtu akuangi anajua. Then ukishaambia mtu, ukiambiwa utanini, hapa utasaidika, utaomoka, utafanya nini, utafanya. Unaona? Utafanya juu unataka do. Na hii life, sahi mali maisha imefikia, mazee, life imekuwa hard. Maisha imekuwa ngumu. So ukiniambia ni hard, nitaomoka, nita act mazee. Na mi sijui kama unanitumia. Unaona? Lakini vile nimeona nini Obinna. Obinna wameinuana sana wakiwa na huyu dem. Wameshikana mkono. Hey, bazee kupata mtu kama yule ni ngumu. Mtu anakunini, mtu anakushika mkono. Watu wengi wanakuanga na wivu. Unapatana na mtu ako na wivu. Ako na wivu tu. Like anajiuliza, aka nitakainua, kainuke mbele yangu, kapate do kunishinda. Unaona? Hiyo ndio kitu huharibia wasee. Lakini guys mazee, hiyo ndio mbea nilikuwa nayo kwa saa hii. Tupatane tena kwa next video. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Hebu watch hii video ya Dem wa Facebook. Ona tu vile mambo inaenda tu vizuri. Yani like hawa sasa nini, harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo. Harusi tunaenda. Okay, big up. Mimi nawapenda. Congratulations Dem wa Facebook na Obinna. Congratulations. Bye bye guys. Make sure umesubscribe na umefinya kengele, na Mungu atazidi na Mungu atazidi. Hey guys, acheni kate.
Sasa Siti.
Sasa.
Ai, kwani ushatoka shule?
Eh.
Woi, nimeona my husband is here. My husband is here. My abuju buju is here.
My dad.
Ni unaona vile leo hujavaa koti unakaa vizuri. Umeona vile siku hizi uvai koti you look nice.
No, salimia dad.
Sasa dad.
Sasa mama,
Kwa.
uko fiti?
Sasa baby, hebu Hebu nionyeshe hiyo side nyingine uko na nani kwa hiyo lunch. Hebu geuza kamera kidogo. Ah. Good bas. Good. Oh. Hey. Hapo ni wapi?
So, I had gone for a meeting on Kiambu Road.
Yes. Yes.
Yo, mwambie azime tu mziki. Yo, put up the music. Yes, put up the music. Put up the music.
Omoshi umeshatoka tao?
Yes.
Ni aje?
Uko poa na wewe?
Niko fiti, nilikuwa naona tu venye Omosha anadanganya baby hapa.